Nadhani mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa maisha aliyompa hapa duniani na kipindi chote ambacho nimepata nafasi ya kuwa naye pamoja. Lakini kwa masuala ya kuumwa na nini, ningependa labda niachwe kidogo. Siko sawa sana sababu nimetoka kuuguza mpaka nimemaliza, kwa hiyo mpaka amekufa amenifia mkononi. Sasa siko sawa sana. Kwa hiyo ningependa labda kama kuongea niongee siku nyingine, lakini kwa sasa niseme tu nashukuru na nawashukuruni watu wote pia waliomwombea. Nashukuru pia serikali kwa sababu iliungana na sisi na bado wako na sisi, na tunaomba waendelee kuungana na sisi kwa kipindi hichi kigumu mpaka tutakavyoweza kumstiri. Yeah. Ni vitu vingi, yeah, ambavyo pia siwezi kuanza kuvisema kwa sasa. Yeah, vitu vingi. Yule ni mume wangu, ni rafiki yangu, ni mpenzi wangu, alikuwa mshauri wangu, alikuwa mwalimu wangu. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo yeye namkumbuka navyo, ambapo sasa siwezi, kama nilivyosema, siko sawa kusema kwa sasa, kuongea, lakini nikikaa vizuri nitaeleza, nitaongea na Watanzania. Asante. Nawashukuru.
Labda moja ili la mwisho, mbali ya kuwa mume, lakini alikuwa ni mtumishi wa serikali, nchi inategemea. Kuna maneno yoyote ambayo alikuambia kama vile mwananchi kata ya Umoja
Sijakuelewa, sikukusikia vizuri.
Usia wowote ambao alikuachia, tofauti na kuwa mume, maana yake alikuwa ni mtumishi wa serikali, nchi ameitumikia. Kuna usia wote ambao alikuachia, kwa sababu umetuambia alifia mikononi mwako na kuweka moyo? Ningependa kufahamu.
Aliongea vitu vingi, lakini kama nilivyosema, sasa hivi siko sawa sana. Nikifikia time nikikaa vizuri nitaeleza, nitaongea. Asante. Asante.
Simu ya nani?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.